Queen Door Lodge ni hoteli nzuri ya kisasa iliyozungukwa na mandhari nzuri ya kuvutia. Pia vyumba vyetu ni vizuri na vya kisasa. Vyumba vyetu ni safe container, ikiwemo vyoo vizuri na vya kisasa.
Queen Doll Hotel ina sehemu nzuri ya kulia chakula inayoweza kukufanya wewe mteja wetu kupata chakula ndani ya Queen Doll Hotel.
Queen Door Hotel tunatoa ofa kwa wateja wetu ikiwemo dawa ya meno, mswaki, chai, maji ya kunywa pamoja na usafiri bure.
Pia Queen Doll Hotel tunasema ulinzi kwetu kwa mteja ni jukumu letu. Queen Doll Hotel tuna CCTV kamera, milango yetu yote inatumia card maalum. Tunapatikana Tunduma Chapwa, mkabala na Panon Shell.
Kwa mawasiliano 0754 45 77 31 au 0769 55 67 09. Window Lodge, the place of comfort.
Queen Doll Lodge, the place of comfort.
Mtazamaji wa DSS TV, leo DSS TV tunakwambia ulipo tupo, uendako tutakufikia. Leo tuko kwenye ishu moja hivi iliyotuleta hapa, tuko nyumbani kwa bwana Alex Used Spare. Tuko hapa leo tunataka tupige story hili na nataka kuzungumza nao mambo mawili matatu. Kiongozi, mambo vipi?
Safi bro.
Ukoje mzee?
Mimi niko vizuri sana.
Leo naona mzee umedamshi hapa na shemeji, alafu leo nimekuona mzee unacheza, ni hatari.
Yaani furaha moyoni balaa sana.
Aha. Alex ni mtoto wako ngapi?
Ni watatu.
Watatu.
Ndio.
Leo naona huyu kidogo umefanya nani? Ni watoto wote huwa unafanya hivi?
Ah, surprise kwa sababu ni mtoto wa kiume, huwa nimejisikia raha sana.
Ah, kwa sababu ni wewe huyu. Ah, wanaume hoyo.
Ndio, ana jina anaitwa. Ndio, safi sana.
Ah, shemeji naona amenuna, tunasifia wa kiume. Wa kiume ndo kila kitu lakini, si ndio blaza?
Ah, amefunika gepu lile.
Ah, hivi mara zote mimi nilikuwa naona ile Alex Used Spare. Mimi niliamini kuwa wewe labda ndo unaitwa jina hilo, kumbe ni jina la mtoto.
Ni jina la mtoto kwa sababu pia na la kwangu pia mimi naitwa Alex. Naye anaitwa Alex, Alex.
Ah, Alex. Kwa yule akienda shuleni Alex hiyo.
Alex, yeah.
Okay.
Ndio.
Hebu tuambie, na leo umeamua kufanya sherehe hii. Tuambie, naona imeingia kwenye sherehe imekuwa ni kubwa. Kwa nini umeamua kufanya sherehe kubwa hii wakati ni ubatizo tu kawaida kwamba vingeishia tu hata pale pale kanisani, lakini sasa mpaka umetuleta nyumbani?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa watoto. Najua watoto wangu na uhakika wa kuwakamilisha mambo yote. Kwa hiyo furaha iliyojaa nimeamua wote, yani wa surprise kwa leo, ili kila mtu ajue kabisa mimi watoto wangu wataishi vizuri na nataka nipambane watoto wasome wale vizuri.
Okay.
Ndio.
Sawa. Basi sisi tunashukuru sana, lakini namuona pia shemeji kwa pembeni, naona naye amedamshi kweli kweli.
Sana amefurahi sana. Kwanza yani yeye mwenyewe kwanza nimemkubali. Nimemkubali kwa sababu ameniamsha mzuka kwamba kweli tuko pamoja naye.
Wengine wanasema mafanikio ya baba mwanamke yuko nyuma. Msifie shemeji basi kwa yule anayetutazama apate sifa hiyo pia.
Namuelewa sana shemeji yako yuko vizuri kwa sababu kwanza nipa company kubwa sana. Haziwezi kwenda kazi bila yeye.
Bana.
Au nikitoka mimi niko vibaya, yeye lazima asawazishe akili yangu.
Okay.
Ndio.
Safi. Basi nashukuru sana.
Asante sana bosi.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu shemeji. Naona wewe umedamshi kweli kweli, alafu unaona pembeni ulikuwa unasikia baba anakusifia. Unajisikia?
Najisikia furaha sana.
Kwa sababu unasifiwa na umpendaye.
Ndiyo, nasifiwa na bonge la handsome.
Baba mtazamaji we. Mambo hatari sana. Niambie shemeji, leo mmefanya sherehe hii kubwa, tumeona imependeza na imekuwa ni nzuri. Nini siri ya mafanikio ya kufanya sherehe kubwa hii?
Siri ya mafanikio yetu, kwanza hii sherehe tulikuwa tunaisubiri kwa muda. Kipindi tunamwomba Mungu kupata kaka baby boy, tulikuwa pamoja tunamwomba Mungu. Siku tumempata tulitamani tufanye sherehe, lakini tukaona hapana, hatuwezi kufanya sherehe za dunia kwa sababu kuna muda atabatizwa awe mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo leo hii ni siku ambayo tulijipanga sana. Ni siku tuliyoisubiri kwa hamu. Yaani kwa wale waliosubiri 40, waliosubiri nini ile wanaita kumtoa mtoto nje. Kwa hiyo leo ndo kama tumemtoa vile.
Bwana, alafu mmemtoa mmempeleka. Kuna kitu ambacho nataka kuzungumza, naona umefanya hii issue kwa sababu ya kumtoa mtoto, lakini nataka kuzungumza pia. Baba amesema wewe ni mama bora. Na sasa hivi unaona hali tuliopo, wakina mama siku hizi imekuwa ni tabu sana. Hebu mwambie kitu chochote yule ambaye anatutazama. Wewe umekuwa ni mama wa aina gani kwenye familia yako kuhakikisha watoto wanakuwa katika hali ambayo inakuwa ni nzuri zaidi?
Mimi nimekuwa mama bora kwa watoto wangu na nimekuwa mama bora sana kwa mume wangu kwa sababu kwanza mume wangu anauza used.
Okay.
Kwa hiyo nitakiwa awe msafi sana, sio kwa sababu anauza yale ma used ndio anatakiwa awe rafu. Alafu pili, nahakikisha mahesabu yake yanakaa vizuri kwa sababu yeye ni mfanyabiashara anasafiri. Kwa hiyo muda wote nakaa niongee naye. Muda mwingine nimsaidie kupiga hesabu, anachoka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hakuna mafanikio ya mwana mambo mengi wakiwa majumbani mwao. Wewe kama mama, tunajua kwa hapa mlipofikia mmefika nafasi nzuri. Hebu mshauri yule ambaye anatutazama sasa.
Mimi namshukuru Mungu kwa nafasi hii tuliofika. Sio kwamba tumeanzia hapa, tumetoka mbali, tulianza kama wengine walivyoanza kidogo kidogo mpaka hapa Mungu alipotufanikisha, namshukuru. Lakini pia
Tu ni wengi kweli kweli na wako hapa. Tunaanza na mmoja wapo ya mtu ambaye anahusika sana. Tusemaje hivi? Bibi mama. Bibi. Bibi wa nani?
Bibi wa Alex.
Haya, jitambulishe kwa majina.
Kwa jina naitwa Loida Panja au Mrs. Mshani.
Aha, asante sana. Leo hapa hebu tusimulie kitu fulani hapa. Leo kuna nini hapa kwetu?
Hapa leo kuna furaha kubwa, kuna mjukuu wangu ambaye leo anazaliwa upya, anaitwa Alex, Alex Used Spare.
Mama. Mmefanyaje hapo? Yaani hapa sijaelewa. Yaani jina la baba limerudi kwa mtoto.
Ni jina lake hilo.
Hilo ndo la kwake.
Ni Alex, Alex Used Spare.
Na kwa tunavyomwitaga yule kumbe tunakaitaga katika jamaa.
Ndiyo.
Ni hatari hili jina mjini hapa, usifanye maziara bonge la jina alafu ndo kumbe ndo kale kajamaa ketu kana miaka mingapi hivi?
Kana mwaka mmoja na miezi miwili.
Tuambie wewe kama bibi leo umejisikiaje mtoto au mjukuu anapata ubatizo?
Yaani nimejisikia kiroho safi.
Safi kabisa.
Ndiyo.
Aha. Naona wewe ndo ulikuwa mwenyekiti mwenyewe, kamati mwenyewe, hebu niambie.
Yaani nilikuwa mwenyekiti mwenyewe, mipango mwenyewe, ndio maana nimeamua miziki yote iwepo.
Ndo hadi ile Songwe jamani.
Yaani nataka miziki yote iwepo, sitaki mtu akunibania kwa sababu bibi mwenyewe ni mchezaji.
Bana.
Ndiyo.
Nimekuona sana kwenye kucheza.
Ndiyo, yani nimesema kama ni miziki ya kuanguka chini, kuinuka iwepo. Yaani yote, sina kipingamizi.
Bibi. Haya, tuambie watu ambao wamekuja kusherehekea sherehe hii ambao wamejumuika pamoja na wewe, una neno gani la shukurani kwao?
Watu wote waliokuja hapa ninatoa shukurani mbele zao na mbele za Mungu. Wameacha kazi zao, wamekuja kwa ajili yangu, kwa ajili ya mjukuu wao. Ni ndugu zangu tena nao ni mjukuu wao wa karibu sana. Pana mababu zao, pana wajomba zao, kwa hiyo pana ndugu na majamaa.
Hivi wajukuu wote ndo nawafanyaga hivi wote, kwa nani, mtoto wa kiume wa kike au yuko?
Huyu wa kiume ndio funga kazi kwa sababu ni jembe.
Yaani nasemea kwa maana ya watoto wako, yani kwa maana ya watoto wako, yani familia yako nzima wewe unafanya kwa wote na watoto wa kiume na wa kike. Maana nimeona huyu najua ni mtoto wako wa kike.
Wa kike sijawahi wafanyia, ila nimeamua tu nifanye huyu kwa sababu ni jembe.
Na huyu ndo jembe. Yaani ina maana huyu ndo mume.
Ndio mume.
Basi wanaume oyo, wanaume oyo. Hawa mama wana wivu jamani, wanaume oyo.
Ndio anaotuweka mjini.
Hawa baba. Yes. Bana, hebu hapa hebu tuambie hapa mambo.
Poa.
Kwa majina.
Naitwa Queen Mgala aka Mrs. Jafet.
Mgala tena. Yule amesema ni nani?
Yes.
Bibi amesema ni nani? Naye Mgala amesema.
Yule ni Loida Panja.
Panja we Mgala.
Yes.
Nyie ndio kwenu mnasemaga je kale ka kusalimia?
Mwakata.
Wanyia yani. Mwakata uli.
Ansi.
Mpozile.
Ansi.
Utakuwa haya.
Twinza.
Ondeye best.
Wasalipa.
Ni hatari. Kumbe nakijua, kumbe nakiweza kidogo. Mtazamaji wa DSS TV, haya ni mambo ambayo unakuta, yani unayakuta tu DSS. Sehemu nyingine huwezi kuyakuta. Kwa kama unakuwa unasherehekea hizi sherehe basi unatutafuta watu kama sisi, inakuwa poa. Lakini kuna siku mwai bahatika kufanya sherehe yoyote wewe kwenye familia yako?
Ndio.
Mbona hujai kutuita?
Ilikuwa bado kipaimara cha mwanangu.
Maana naye mama Alex naye tulimsema ndo katuita yani.
Kwenye ndoa yangu lazima niwaite.
Ehe, hiyo bosi hapo mchezo sana eh. Hivyo tunakwambia sisi bana hapa tumepata kazi pale siku ya ndoa tutaenda kushuti pale. Kwa hiyo huu moto ni hali nyingine, tunakwambia ulipotupa uendako tutakufikia. Anti Mapembe.
Mabem Brian.
Tutakwanya.
Tonono.
Nimeotea kumbe mkinga. Niambie jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Mrs. Kiando.
Aha.
Mfanya biashara ambao msikitini.
Bwana wewe huyo. Wakina mama siku hizi hatari sana.
Tunaweza.
Yaani kama hii sherehe ya mtoto mdogo namna hii imenoga, alafu tena unaniambia kwenye mbao tena, vipi?
Ujue kwamba mama yake na bibi yake wote anashirikiana na watu vizuri, ndio maana umeona imenoga. Haiwezi kunoga hivi bila kampani.
Umedamshi?
Anashukuru.
Hivi kwa kikinga kudamshi tunahitaji?
Onokie.
Onokie.
Wamama oyo. Hapa tunapiga kikinga wanakwambia unokile. Mchezo. Mimi mwenyewe Sangamaenge lakini haya mambo ni hatari. Wakina Sangamaenge tunakulia mjini. Bado tunaendelea na watu ambao wameshiriki kwenye sherehe hii ya mtoto Alex Used Spare. Ni hatari hawa watu. Yaani anti mambo.
Safi.
Wapi kuna tumaneno nitusikia muda fulani umedamshi na nini huo unadamshi hivyo hivyo best ilikuwaje tu tumaneno?
Tupo niongee kwa Kinyamwanga, maana mimi ni Mnyamwanga.
Wewe ni Mnyamwanga? Mwakaja uli.
Au ichete mwamba.
Uli chete uli uli.
Indi chete sana.
Uli Amanda mama.
Au ichete sana.
Landa tuvwe.
Izina lyane ne Mavis Siame. Pa pali pamwe zikulu wane Alex.
Bwana.
Ne bibi mdogo.
Mwe mwakacha uli mwe wayaya tuchite uli kwa Alex Used Spare, tuambie ka kitu chokokote ambako kanakuwa poa sana.
Yaani pachizifile chinonile chifumile na mchipimo.
Aya.
Chisela chichitike Tunduma apa aile namba 1.
Hivi kusema umependeza kwa Kinyamwanga mnasemaje?
Uzifile sana.
Hicho nimeshindwa kukariri. Asante, naona leo umependeza. Tuambie, hii wapi aliyekufanya leo upendeze na uje kwenye hii sherehe?
Alex.
Bana. Umeona uje umsupport mtoto.
Sana.
Tunashukuru sana.
Nasalifya.
Asante sana.
Thank you very much.
Atatotela sana.
Sana.